Naye ni huyu. Ni wangapi wanampokea pamoja na mimi? Asante sana, mbarikiwe. Tunakuwa na nikivuka kando hapo, ninakuwa na dada ambaye anaitwa Chef Guide Chamel Poli. Kwa heshima zake tunamuomba apate kusimama. Huyu ni Chef Guide Chamel Poli ambaye naye tunakuwa katika program pamoja naye, alitolea fungu la zaka na sadaka. Na huyu Chef Guide Mathieu ni yule ambaye atasomea fungu kuu na ombi. Kwa heshima zake ni yule ambaye unamwona pale. Pia tunakuwa na mwongozi wa vijana katika, yeye atatuonyesha wageni ambao wanakuwa hapa, na ni yeye ambaye atatuambia ni nini inaacha tunakusanyika hapa, na ni yeye atatupatia ratiba ya programu yote ambayo imeanzishwa na imetayarishwa. Naye si mwingine ni mchungaji Giraffe Dosil ambaye kwa heshima zake tunamwomba apate kusimama. Asante sana mchungaji, karibu utupatie wageni ambao wanakuwa hapa pamoja na ratiba ambayo tutaifuata katika mchana wa leo. Mungu awabariki. Tunaweza kukaa.
Mungu ni mwema siku zote. Attention, attention à toutes les unités. Attention. Jia toujours. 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 À la campagne. Tunafurahishwa leo kuwa kufunga mwaka wa vijana wa Master Guide katika ulimwengu wote. Leo tarehe ya 3 mwezi wa 12 mwaka 2022 tumefika hapa kwa ajili ya kuhitimishwa na investiture ambayo tunaisindikiza ni ya wa Master Guide. Na tunakuwa na wageni ambao wametutembelea leo, lakini niwaone kwanza wastaafu wote ambao walitusaidia na wanaendelea kutuunga mkono tukiwa leo hapa. Tungewaomba kwa heshima yao kwenda kusimama, alafu tuweze kuwapokea katika mkutano huu wa watoto wao. Asante. Cri de joie. Hii ni shukurani tu ambayo watoto wenu ambao mliweza kuentraîner na kuwafikisha katika level hii. Mungu aweze kuwabariki na aendelee kuwachunga. Mukae. Tunakuwa na wageni wengine ambao huyu ni candidate katika wa Master Guide. Msishangae ikiwa leo atavaa, wenye watabaki mujiwinde. Ninawaarifu mbele ya wakati. Karibu mchungaji, na hii ni mtindo mpya wa kutembea wa Master Guide. Bwana wabariki sana.
Hamjambo taifa la Bwana. Kwa kweli tunakuwa na furaha kubwa sana kuona jinsi kwa neema ya Mungu tumeweza kukutanika hapa, wakati mahali pengine hawana bahati kama hii, lakini sisi tumepata hii neema ya kipekee. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kipekee ninataka nimshukuru Mungu ambaye alinilinda muda wote ambao nimetoka hapa nikaachana nanyi kwa muda. Tangu tarehe 5 za mwezi wa 9 nilikuwa na safari kwenda huko Nairobi, Kenya kwa ajili ya masomo. Nikawa huko, Mungu akanilinda. Nilirudi juzi tarehe 30 za mwezi wa 11 na nikafika hapa salama. Nashukuru Mungu.
Lakini pia ngoja nishushe mzigo mzito ambao nilikuwa nao wa washiriki wa kanisa ambapo nilikuwa nikihudhuria sabato zote 12. Ni washiriki wa kanisa linaloitwa kanisa la Nairobi Central Church, wale tulikuwa nao kwa masabato yale yote, na nilipopanga kurudi kuja wakaweza kunituma salamu mahali nitakapofika. Hebu nione wale wanaopokea salamu hizi za wapendwa. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa kama mnavyoona, siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo imepambwa maua kupitia idara hii ya vijana, na leo tumekuwa na mbaraka wa kipekee pamoja na wageni wengi tunaokuwa nao. Tumekuwa pamoja na kiongozi wetu ambaye anaongoza idara ya vijana katika union yetu, naye si mwingine, anajulikana kwa jina linaloendana na hii idara kama Tigre Puissant. Ningemsihi aweze kusimama, na nafikiri kwamba amekuja na watu wengine, sikuwaona wote isipokuwa nimeona kama ndugu Zilamba na wengine wale wote ambao wametoka kwa eneo la Union wamekuja wanaposindikiza kiongozi wetu. Mahali mnapokuwa, nitawasihi msimame ili tuweze kuwapokea pamoja na kiongozi. Je, mnakuwa karibu hapa? Zilamba iko, hakuna mwingine mlikuja naye? Asante sana. Sasa ni wangapi wananisaidia kupokea hawa wapendwa wetu na kuwatakia siku njema ya mibaraka? Asante sana, Mungu atubariki pamoja. Asante. Asante. Sasa kwa sababu sherehe hii inafanyika hapa kwenye makao makuu ya field yetu, hata kama inahusiana na makanisa ya mahali, lakini inafanyika kwenye uwanja huu wa makao makuu ya field. Ngoja nipate fursa hii ya kuweza kuwaonyesha wale tunaotumika nao kwa ukaribu katika administration ya field yetu. Hapa tunakuwa pamoja na viongozi ambao tunatumika nao kwenye ofisi yetu. Nitamsihi kwanza katibu mkuu wa field aweze kusimama, ikiwa mama naye atakuwa hapa karibu asimame. Najua leo tunaweza kuwa na watu ambao wametoka huko na kule, ambao huenda wamekuja sababu vita vimewaleta huku, au pengine walitarajia tu kukusaidia hapa, lakini itakuwa vizuri kujua kwamba tupo pamoja na katibu mkuu wa field pamoja na mama. Asante. Wanapoendelea simama, tunakuwa pamoja na treasurer, mhazini wetu wa field. Kama mama naye amekuja, tungemsia simame. Inaonekana hayupo hapa karibu. Na tualike wale waongozi wote wa idara kwenye ofisi ya field nao wasimame. Simameni wapendwa. Na hapo sasa Pastor Oscar tayari amesimama na mama atasimama. Hebu ni wakati wa presentation ya kipekee, ikiwa saa hii nitamkosa, yupo ya hapo hapo. Asante. Sasa simuone. Okay, asante sana. Hawa tunatumika nao kwa office, lakini pia tunakuwa na wa sekretari katika ofisi zetu, wale wote tunaosaidiana, hiyo kwa idara ya treasury au hata ya sekretaria. Mupo wapi? Na nyinyi tuwaone mahali mnapokuwa. Niliona Johnson anaposhika. Aha, wengine mupo wapi? Huenda wamehudhuria makanisa mengine. Wapo? Asante. Hawa tunakuwa nao, hata tunakuwa na wengine wanaotusaidia kwa usafi hapa na shughuli zingine kama mzee Senda. Nafikiri unaweza ukasimama mzee. Asante. Ni wangapi wana kazini? Asante sana, Mungu awabariki. Tunashukuru sana. Hebu basi
Sio walemavu, lakini ni mtindo tu wetu wa kutembea. Na tunakuwa pia na timu moja ambayo ni ya kipekee katika chama chetu cha JIA, ambao tunawaita ni watu ambao wanakuwa mambo wa Seshem. Seshem hii Ni kikundi cha watu ambao ni wa Master Guide, wameshaitwa majina zinazolingana na tabia zao kisha kuchunguzwa kwa.